Tukianza na taarifa zetu, tunaangazia masuala ya utalii ambapo idadi ya watalii katika msimu huu wa shamra shamra za Krismasi inaonekana kuongezeka huku asilimia ikitarajiwa kufikia 100 kadri siku zinavyosonga, haswa kutoka watalii wa humu humu nchini. Kama anavyotuarifu KADZO GUNGA, kwa sasa idadi kubwa ya watalii wa humu nchini wanazuru hapa pwani ikilinganishwa na wale wa kutoka mataifa ya nje.
Sekta ya utalii inazidi kushika kasi ya kurejesha hadhi yake kama ilivyokuwa hapo awali. Wazazi wanaonekana kutilia maanani swala la kutaka kuwa na wakati mzuri wa kujivinjari pamoja na familia zao, hivyo basi kukita kambi katika hoteli zilizoko ukanda huu wa pwani, ikizingatiwa kuwa ni sehemu ya kuzuru watalii.
I think the most tourism is the best we could work for the industry and for our family to enjoy.
Nadhani utalii ni jinsi tunavyouchukulia kwa sekta hiyo na kwa familia zetu kujivinjari.
Actually, there's so much in this country we have never seen, and I think we should encourage domestic.
Kuna mengi humu nchini ya kuzuru na tunapaswa kutembea Kenya.
Let's go and discover our Kenya. Kenya is so beautiful.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa hoteli ya White Sands iliyoko hapa Mombasa, Raj Varad, utalii wa humu humu nchini umechangia pakubwa kwa kufufua sekta hiyo.
See, I have around 75 to 80% domestic.
Tuko na asilimia 75 hadi 80 ya watalii wa humu nchini
Then I have around 10 to 12% people from East African region who like coast and the landlocked countries especially.
na asilimia 10 hadi 12 ya wageni kutoka Afrika Mashariki wanaopenda ukanda wa pwani,
I have some tourists from there, and I have Europeans and a mix of people from other parts of the world as well.
haswa mataifa yasiyo na ufuo na pia Waingereza, ambayo ni hali ya kupendeza.
So which is very good.
Raj ameongeza kuwa Mombasa ni salama kwa wote kuzuru na kuwa na wakati mzuri na familia zao, huku wageni wakisema iwapo hali ya usalama itazidi kuongelewa vibaya, ndivyo sekta ya utalii itazidi kudidimia.
Don't worry about anything else, and I'm sure that with the effort of the governments and county council, we are going to be safe, which we are.
Usihofu chochote sababu serikali itahakikisha usalama unaimarishwa na hatupaswi kuwaza mabaya na kuja kujivinjari na kusherehekea Krismasi na mwaka mpya.
We shouldn't be negative. It's time to think positive and just come and enjoy and relax and go back and Merry Christmas and Happy New Year.
The more we fear these people, the more they take advantage.
Kadri tunavyokuwa na wasiwasi, wahalifu watazidi kutekeleza ukorofi, na hii ni nchi yetu, wala hatuwezi kuikimbia swala hilo.
We don't fear them. This is our country. We cannot run away from it. There are these very few people that are there. Yes, we know they are there, but I think our security system have taken
Nadhani usalama uko sambamba.
Hata hivyo, kuna baadhi ya changamoto inayopitia sekta ya utalii katika kurejesha hadhi yake, huku serikali ya kaunti ya Mombasa ikitakiwa kutilia maanani vikwazo hivyo.
This Nyumba Kumi initiative is also a very good initiative, and they have to really, the security starts with me.
Huu mpango wa nyumba kumi ni mpango mzuri na usalama unaanza na mimi. Kwa hivyo naamini utaanza kutoka kwa watu wa Mombasa, na serikali ya kitaifa ina jukumu kubwa kuhakikisha tuko salama.
So I believe it is start with the people of Mombasa, and then for us, the national government has the bigger mandate to provide a bigger security.
They have to make sure that coming out of the airport is clean, it is well maintained, roads doesn't have any potholes, and make sure that there is traffic wardens in the city to maintain traffic and punish people who are disobeying the traffic rules, and as well give ample security and put faith in the tourist sector so that all the hoteliers will have faith in county council as well.
Ni lazima wahakikishe jiji lina mazingira safi, barabara zisiwe na mashimo na kupunguza msongamano wa magari na kuwachukulia hatua kali wanaokiuka sheria za barabarani na vile vile kupeana usalama wa kutosha ili kuweka imani kwa sekta ya utalii.
Idadi ya wageni wanaozuru ukanda wa pwani hasa msimu huu wa Krismasi imeonekana kuimarika, huku asilimia kubwa ikiripotiwa kuwa ya wageni kutoka humu humu nchini, hali ambayo huenda ikawa mojawapo ya nguzo zinazotarajiwa kuimarisha sekta ya utalii. KADZO GUNGA, Pwani TV, habari za Mwambao.